Tunamshukuru Mungu kwa leo kufika hapa. Ni jambo kubwa sana kuwa wazima na kuwa hai na kuendelea kuisapoti timu yetu ya Simba Sports Club katika mambo mbalimbali. Sisi tulioko hapa ni mashabiki wa Simba. Nia yetu kubwa ya kuwepo hapa leo ni kuja kuhamasisha na kuwaonesha klabu kwamba na sisi tupo nyuma yao kuelekea game yetu ya Jumapili dhidi ya De Agosto. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhamasishana mashabiki wa Simba sehemu mbalimbali, iwe Dar es Salaam, iwe nje ya Dar es Salaam, iwe nje ya Tanzania. Nia yetu kubwa ni kwamba mashabiki siku ya Jumapili tunapaswa kuujaza uwanja wa Mkapa. Sisi Simba tushazoea sana kuujaza ule uwanja, lakini pia kukumbushana ni jadi yetu na kuambizana ni jadi yetu. Sisi mashabiki kazi yetu kubwa ni kuhamasisha. Sisi mashabiki ni wachezaji namba 12 uwanjani. Timu yetu inatupa furaha, tunapata furaha kupitia timu yetu. Kwa hiyo na sisi lazima tuwarudishie, tuoneshe kwamba tuko pamoja na timu yetu. Kwa hiyo nia yetu kubwa ni kwa ajili ya kuhamasisha mechi yetu ya Jumapili, na sisi tunasema mashabiki wa Simba tunaomba mjitokeze kwa wingi uwanjani, muje muisapoti timu yetu. Tuko watu mbalimbali hapa, mashabiki mbalimbali wanajulikana, mnawaona. Kwa hiyo watazungumza na wao watasema ya chochote kitu kuelekea mechi yetu ya Jumapili. Kwa hiyo tutapishana hapa ili waweze kuzungumza na wao wahamasishe. Kwa hiyo nia yetu ni Jumapili tuujaze uwanja wa Mkapa, tunaenda makundi. Simba itupeleke makundi, hatimaye tuweze kufika mbali zaidi. Na yote haya yanawezekana kupitia sisi kuisapoti klabu yetu. Tunaisapoti vipi? Ndo kama hivi. Tuko watu kutoka sehemu mbalimbali, matawi mbalimbali, mashabiki mbalimbali. Nia yetu kubwa Simba tunaenda makundi.
Yenu hapa kwa ajili ya kushanikiza kuelekea mechi yetu ya siku ya Jumapili ya marudiano dhidi ya de Agosto. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wote tu wazima, na wakati huu tumeutumia sisi mashabiki kama sehemu ya kuleta umoja wetu wa kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Safari hii tumeamua kumpumzisha semaji letu la CAF kwa sababu sisi wote tupo nyuma yake na tunajua nguvu yetu kubwa kama mashabiki na wanachama kwa ajili ya kwenda kutoa sapoti ya uwanja wetu ule kujaa. Kama walivyotangulia wenzangu kusema, hili ni jukumu letu sote sisi wanachama na mashabiki wa Simba. Ni muda wetu sasa wa kwenda kuhamasishana kwa hali na mali ili timu yetu ikaweze kupata ushindi mnono tena ndani ya Benjamin Mkapa. Imekuwa ni historia ya kwetu peke yetu kuujaza ule uwanja miaka yote, hatunaga mapengo wala kona kona zozote zile. Kwa hiyo katika mechi ya marudiano tunatarajia makubwa zaidi kwa ajili ya kuisapoti timu yetu. Nikiwa kwa niaba ya wanawake wenzangu, wasichana, watoto wote wa kike wa Simba Sports, huu ni muda na sisi wa kuwa kipaumbele kwa ajili ya kuipa sapoti timu yetu. Mpira ushakuwa ni kama sehemu ya furaha, burudani na pia ni sehemu pia ya kujipatia kipato kwa kila mtu mwenye kujua fursa yake. Siku ya Jumapili naamini watu wote Tanzania hii asilimia kubwa watakuwa Benjamin Mkapa. Kuna ambao watakuwa ni wafanyabiashara lakini pia ni mashabiki wa Simba. Kuisapoti timu yetu, tunaona toka kocha Juma Mgunda ichukue timu, muonekano wa kimaendeleo ya hali ya juu sana. Toka achukue timu hajaweza kupoteza mchezo hata mmoja. Naamini amepoteza kwa goli moja tu ambao ni dhidi ya De Agosto ugenini kwa mechi ya juzi iliyopita. Kwa hiyo naamini mwendelezo utakuwa mzuri. Hebu tumpe support, amejitoa kwa ajili ya Simba na sisi tujitoe kwa ajili yake na kwa ajili ya klabu yetu. Viongozi wetu kila siku wanatuhamasisha sisi kama mashabiki tuwe kipaumbele. Siku hizi tumekuwa nyuma sana kujitokeza katika viwanja kuvisapoti timu zetu. Naamini huu ndio muda wa kuacha yale makando kando na mapengo yote na kurudi kuwa kitu kimoja kama mashabiki. Semaji wetu Ahmed Ally ametumia nguvu kubwa sana kutuleta pamoja na kutuhamasisha ili tuweze kuwa kitu kimoja na kuisapoti timu yetu. Simba ni ya kwetu sote, Simba ni ya wanasimba wote, sio ya mtu mmoja mmoja, sio ya mimi Baby Mary wala sio ya Bigi hapa. Ni ya wanachama wote na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo ni wakati wetu pia sisi kujitokeza kuipa sapoti hamasa yetu, kuangalia wamba wetu wakina General Mwamba MP Phiri, kuangalia Aishi Manula Air yule. Mimi napenda kumuita Air Manula kwa sababu vitu anavyovifanya ni vya hali ya juu sana. Kakaangu mzee wa pasi milioni anapenda kusema anadaka mpaka upepo. Mimi yule sio upepo, mimi naona anadaka mpaka majini. Kwa Kwa sababu katika mechi ya juzi alichokifanya pale Angola, wenyewe tuliona vitu alivyovifanya. Japo alikosa clean sheet, lakini mimi naamini alifanya makubwa sana pale Angola. Kwa hiyo ni wakati wa siku ya Jumapili kwenda kuyaendeleza pale Benjamin Mkapa. Ewe mwana Simba, unakaaje nyumbani ukiwa kama mwana Simba? Wiki hii ni wiki ya kujiandaa kwa ajili ya mtoko wa siku ya Jumapili. Jitokeze, tupendeze, tunauzi wavunja bei tajiri, tuna logo kubwa ya MBet. Ametoka kusema ndugu yangu bilioni 26 na chenchi juu, sio hela ndogo. Hebu tupendeze, tutoke Benjamin Mkapa, tuachane na mambo ya jezi zilizopita huko, turudi kwenye MBet sasa, tukapendezeshe ule uwanja, kila mmoja mwenye bendera yake, mwenye kipeperushi chake, mwenye nini, beba twende Benjamin Mkapa. Itakapofika saa 6:30, mimi naamini saa 7 yale mageti yafungwe kwamba uwanja umekwisha jaa. Itakapofika saa 7 tusubiri mtanange wetu kwa ajili ya marudiano. Naamini tunakwenda makundi. Tunakwenda makundi kwa maana ipi? Kama mchezaji wa 12 kutoa hamasa ndani ya uwanja, kuwasapoti wachezaji wetu, makocha wetu, viongozi wetu, pamoja na watu wote ambao watakuwa mikoa ya mbali, yani tena mikoa ya mbali sio hapa Tanzania, wale wa nje ya nchi ambao watashindwa kufika Benjamin Mkapa. Sisi ndio tutakuwa wawakilishi wao wakuu kuvuka stage ya kwenda makundi. Msimu huu hatutarajii kuishia robo finali. Msimu huu tunahitaji kwenda finali na kulichukua hili kombe. Tunataka tumuenzi mwamba mzee wetu aliotangulia mbele za haki, Hans Poppe. Tunataka tumuonyeshe kwamba alituacha tukiwa wamba, tukiwa tumeitawala Tanzania kisoka. Na pili, tunataka tuendeleze kwamba msimu huu tunahitaji kwenda fainali. Lazima hata wale waliopumzika wakapumzike kwa amani kwamba wameiacha Simba ikiwa imara na inaendelea kufanya vizuri. Asanteni sana. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Neno kuu letu unstoppable.
Kwa jina naitwa Habibu Osman Bigi kutoka wakali wa Vibe pale Simba VIP, lakini pia ni mtoto wa mwisho wa mzee Juma Mgunda. Nipo hapa kwa niaba ya mashabiki wenzangu wa Simba, nikiwa kama mshabiki mwenzao wa Simba na mashabiki wenzangu tulioambatana kwa pamoja. Nadhani kama walivyotangulia ndugu mashabiki wenzangu wasemaji kwa ujumla kwamba lengo kuu ni kuhamasishana kuelekea katika gemu yetu ya tarehe 16 dhidi ya Estadio de Agosto kwenye dimba la Lupaso. Mimi nadhani wana Simba tusijichukulie kwamba tumemaliza, tujue kabisa kwamba tuna jukumu, bado tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunaingia katika hatua makundi, japokuwa klabu yetu imepambana kwa jasho na damu ugenini kupata ushindi mnono mabao 3-1, lakini sisi tukiwa kama mashabiki bado tuna deni kubwa kwa klabu yetu kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa wingi sana Lupaso kuujaza uwanja wa Mkapa kama ilivyo mila na desturi kwa Simba kwenda kuujaza uwanja, na naamini kwa vibe la Simba kwamba tunaposema kwa Mkapa huwa hatoki mtu, nadhani tunamaanisha kwa vitendo. Mimi nadhani tukiujazaga uwanja hakuna anayetoboa katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo napenda niseme kwamba nitoe sana wito kwa mashabiki wa Simba kwamba tujitokeze kwa wingi sana uwanjani tukiwa kama wana Simba, tujue kabisa kwanza tuna deni kwamba mpaka sasa hivi taifa la Tanzania kila mwana Simba kalibeba mgongoni katika swala la soka. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Simba pekee ndio inaweza kuheshimisha taifa katika swala la soka. Pia tunaweza kumheshimisha mama yetu Mama Samia kwamba Simba ndio wenye dhamana pekee sasa hivi ya kuwakilisha soka. Mimi nadhani kila mwana Simba tujitokeze, tusikose siku ya Jumapili kuja kuisapoti timu yetu, kuja kushangilia dakika zote 90 mpaka kipenga cha mwisho ndo kitaamuru kwamba mpira umekwisha.